Francis Ontomwa, KTN.
Tukielekea sasa kule Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, ni kwamba huku kampeni za uchaguzi mdogo wa Ol Kalou zikitamatika jioni hii, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imeanza zoezi la kutayarisha maafisa watakaosimamia uchaguzi huo vituoni. Jumla ya wapiga kura 72,000 watashiriki uchaguzi huo, tume hiyo ikiwataka wawaniaji na wafuasi wao kufuata kanuni za uchaguzi. Hata hivyo, baadhi ya wakazi wametilia shaka usalama wakati wa zoezi hilo, wakisema kuwa matumizi ya silaha hatari na wahuni bila kukamatwa kumewaacha na hofu. Ken Gachui anaarifu.
Kipindi cha kampeni za uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Ol Kalou kikitamatika Jumatatu jioni, kimeacha kumbukumbu iliyosheheni mabavu sihaba. Pande hasimu za kisiasa zilishambuliana mara kadhaa na kusukuma utawala kupiga marufuku kampeni za usiku. Na saa chache kabla ya kampeni hizo kukamilika, visa vya wahuni kuharibu mabango ya wawaniaji wenza viliripotiwa katika baadhi ya maeneo.
Na yule mtu anakuja na watu wake, anararua juu ako na gunsi zake. Wao watu wanatembea na panga, rungu na risasi na bunduki. Sasa tunashindwa. Hata kama sisi wenyewe tumeamua mwenye tutachagua, tutafosiwa tuchague mtu.
Aidha, wakazi wameelezea hofu yao kuhusu usalama kufuatia visa vya maafisa wa polisi kuonekana kulegea katika kupambana na wahuni ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakiwa wamejihami na silaha hatari mchana peupe.
We are in fear in Nyandarua. People are not sleeping because of the police. Police hawa, these people are armed. Hii hapana goods. These people are policemen in pink. Now they are moving everywhere. Kwani hapana kuwa arrested? Iko commissioner of police in Kenya. Na hii mtu analinda nini?
Mambo ni kama mashindano, ni kama mauano katika uchaguzi wa ubunge. Kama itakuwa ni hivi uchaguzi wa ubunge, uchaguzi ambao utakuwa unakuja wa 2027 itakuwa namna gani? Kwa hivyo sisi kama Wanjiku tunataka tuhakikishiwe usalama wetu.
Uchaguzi unapotarajiwa Alhamisi ya juma hili, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imewataka wawaniaji na wafuasi wao kufuata kanuni za uchaguzi kikamilifu kabla na baada ya uchaguzi huo.
By 6 p.m., we don't expect any noises around here. We don't expect movement of the caravans. If they do that, they'll be committing an electoral offense. And our plea is simple. Come the 16th, people get out, go to the polling stations and vote, vote, vote. It's their right.
Jumla ya wapiga kura 72,000 wakiwa kwenye sajili ya wapiga kura wa eneo hilo. Macho yote sasa yanaelekezewa kwa tume hiyo, makarani na wasimamizi wa uchaguzi vituoni wakiendelea kupokea mafunzo.
We've been training the presiding officers and deputy presiding officers for the last 4 days, and today is our second day. We are finishing with the clerks. The plans are ready. We are ready. We are releasing the PODPOs to the polling stations on Wednesday. They spend the night there, and they'll do all the demarcation of the polling station and the branding and all that in readiness for the voting which takes place on the 16th.
Ken Gachuhi, KTN.
Shukran sana Ken Gachui kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele ni